Mume wangu, umeamka?
Nimeamka. Umetoka kufagia?
Eh, nilikuwa nafagia sebuleni hapa.
Ndio msafi, mwanamke kuwa msafi.
Umeamka mume wangu?
Nimeamka. Nitaoga, ngoja nikajiandaa andae. Ile kopo la maji liko wapi?
Wewe uogi?
Sasa nikioga sasa nahisi kama nitachelewa.
Utanuka mume wangu.
Hilo niko nalo makini. Wala hamna shida.
Haya, sawa.
Ngoja mimi nikajiandae ili niweze kwenda sasa.
Haya.
Usisahau na chai sasa. Tunaendelea chai hiyo.
Haya, sawa mume wangu.
Mambo. Naona umetoka shule.
Ndio.
Na umerudi ndo.
Ndio.
Pole.
Asante, pole na wewe.
Yule shemeji yangu ni mrembo hivi.
Na uzuri unashangaa.
Sema sikiliza sana. Sio. Mimi nakutaka. Elewa basi. Mimi nakupenda wewe.
Hapana bwana, mimi namuogopa dada.
Sikiliza angalia. Huyu ni binti mrembo, tupate matunzo. Wewe ni binti ambaye ni mrembo.
Ndiyo naelewa, lakini mimi namuogopa dada.
Acha hizo basi.
Haya, sawa baadaye. Wangu za saizi.
Kwema.
Kwema, mzima wewe.
Ngoja nikafunga kuna moja. Basi. Haya, basi baadaye kidogo.
Sawa, hivi mume wangu.
Utanicheki.
Sawa.
Natoka.
Unaenda wapi sasa?
Kwenye mishemishe zangu za kila siku.
Sawa, unaniachaje rafiki yangu? Mambo ya msosi. Njaa inauma.
Unashangaza, nakuachaje? Sisi ndio natoka kwenda kutafuta hela saizi. Eh?
Tokaje rafiki yangu na wakati unaona niacha mimi bila hela hapo rafiki yangu. Nitaishije sasa mchana?
Nimekula, umeniona kula? Wote hatujala. Hivyo natoka. Naenda kutafuta hiyo hela. Alafu leo nitachelewa kurudi.
Sawa, unaniachaje sasa mimi saizi hapa?
Wewe, tena usinipandishie sauti eh. Kama vipi, nenda wewe mwenyewe basi katafute hiyo hela. Nenda ukafanya hiyo kazi mimi naifanya. Unaona rahisi eti nenda wewe, alafu tusipigizane makelele.
Ila mamtu, nakuomba rafiki yangu usichelewe kurudi basi, na mimi nina hamu leo kidogo.
Una hela?
Shogangu, jana uliniaga unatoka. Tangia jana ulivyoondoka hujarudi ndo narudi shogangu. Kulikoni?
Shogangu, yaani usiku wa jana nimekutana na huyo mbaba huyo.
Shogangu, niambie. Hajakukopa?
Hamna. Alinitoa.
Kweli shogangu?
Kweli.
Yakawa alikukopa shogangu, unanificha.
Hapana, alinitoa.
Hongera kama alikutoa kweli.
Asante.
Mume wangu,
Eh.
mbona sasa unaondoka kati nilikwambia kuna jambo nataka tuongee?
Niambie.
Leo nilienda kwa mama.
Ehe.
Mama anataka tufunge ndoa.
Shida sio kufunga ndoa, mke wangu. Wewe mwenyewe unaona hali yangu nayoishi sasa hivi. Kiuchumi sio nzuri. Tutafunga ndoa. Eh? Mzazi anashauri kwa hamu tu ya kupata mtoto wake apate ndoa. Lakini hebu jiulize, kwa maisha tunayoishi kwa hii nyumba, tukifunga ndoa kuna wageni watakuja. Tutawakaribisha vipi hapa?
Kwa hiyo utanioa?
Nitakuoa mke wangu, sina kupenda. Yes.
Kweli. Asante mume wangu. Asante, nakupenda pia, nakuombea Mungu akusaidie. Akusaidie upate hela ili tufunge ndoa mume wangu.
Kwa dua yako Mungu ataipokea na atanibariki. Tutafunga ndoa nzuri sana. Na tutapata pesa, tutaoa ndoa kubwa sana.
Haya.
Haya, asante, bye.
Bye mume wangu.
Haya, bye. Usisahau na hiyo deki kuchomoa hapo.
Haya, sawa mume wangu.
Haya, bye.
Kwa ndo unaenda?
Ndio hivyo mwaya.
Haya.
Naondoka hivyo. Lakini kuna vitu unaniboa shoga yangu.
Kitu gani tena mdogo wangu?
Tafuta mwanaume anayekusaidia. Mama anapata shida, nahangaika mimi peke yangu. Wewe kama ulivyokuwa mkubwa, ulipaswa hata kumsaidia mama au tukasaidiana kumsaidia mama. Sasa wewe bwana wako hakupi chochote. Hata pesa hakupi. Muda mwingine unakuja hapa unaomba chakula, tunakupa unakula. Unakuja nyumbani pale unaomba chakula. Sasa nilikuwa nakuuliza, kwani anakupaga nini mpaka unamwangania?
Wewe huwezi kujua mdogo wangu. Mimi nampenda na yeye ananipenda pia. Nimetoka naye mbali, huwezi kujua kuna mambo mengine ananisaidia.
Kwani wewe ndio unajua kupenda peke yako dada? Mwanaume hakupi chochote. Yaani hata nyumbani mama akipata shida hawezi kusaidia chochote. Umeona? Na mimi nilikuwa nakuomba tu utafute mwanaume mwingine anaweza kukusaidia. Kwa hilo nilikuwa naomba ufikirie. Ufikirie kwamba mdogo wangu, mama yangu, wote ni wa hali ya chini. Alafu mimi mwenyewe mdogo wako bado, na wewe ndo dada yangu, wewe ndo mkubwa. Angalia kwa mfano anakuchiti. Umeona? Alafu wewe sasa hivi utamlalamikia nani akikuchiti? Wewe bora utafute mwanaume anayekusaidia, hata uko unamwangalia atakuoa lini. Kwa sababu hata hujui anakuoa lini, si ndio? Mimi nimekuambia tu hivyo kama dadangu, ujue tunakutegemea nyumbani, mama anakutegemea na mimi pia. Japo nina vikazi kazi hivi hivi vinanipa kula, tunasaidiana na mama hapa, lakini nikikwama lazima nikutafute wewe. Na wewe dadangu, ndio hivyo. Huo ndio ushauri wangu kwako. Sawa, mimi naondoka.
Ah, sawa.
Sophie, mbona unalia? Nini shida?
Nimefukuzwa na wazazi nyumbani.
Wazazi wamekufukuza? Hao ni wazazi wa namna gani ambaye hawana huruma? Kwa hali hii wanakufukuza?
Wameniambia siwezi kujifungulia nyumbani bila ndoa.
Huwezi kujifungulia nyumbani kwao bila ya ndoa. Sophie, mimi si nilisema lakini nitakuoa, lakini siwezi kukuoa kwa hali kama hii. Ni lazima kwanza ujifungue ndipo nitakapokuoa. Lakini ukikaa pale kwenu mimi nitaleta matumizi pale. Shida ni nini hapo? Sophie, haujaongea nao vizuri, umewaletea ujeuri wazazi.
Lini utanioa?
Nitakuoa sio muda mrefu sana, lakini lazima tufuate utaratibu. Niongee na watu wazima, watakuja kuniwakilisha, kisha mimi nitakuja kukuoa. Sawa Sophie?
Usiponioa nitajua pamoja na kiumbe wangu tumboni.
Wai utajua. Sophie, Sophie, mimi niko pamoja na wewe. Wewe ni mwanamke pekee ambaye umesubutu kunibebea mimba mimi. Nilikuwa na wanawake kibao wameweka mavijiti, matakataka kwenye miili yao, eh? Hawakuweza kunibebea mimba, lakini wewe umeniheshimisha. Kwa hiyo lazima nikuthamini. Nakupenda Sophie. Haya machozi nisingependa uendelee kulia. Mimi niko pamoja na wewe. Nenda kaongee na wazazi vizuri. Mimi siku hizi hizi naongea na wazee wangu, nawaleta pale, tunamaliza hili na jambo litakuwa sawa kabisa. Si umenielewa? Kwa hiyo wahi nenda nyumbani ili usije ukachelewa. Alafu mimi kesho nitawatuma wazee wangu watakuja. Sawa Sophie? Nisingependa kukuona kwamba unaendelea kulia. Tutakuwa pamoja mimi na wewe. Si umeelewa? Ah, basi twende nyumbani usindikize uende kaongee na wazazi. Nakupenda sana mke wangu.
Mume wangu, nikuulize swali.
Mimi ninapokuwa humu ndani, maana yake wewe ndio mwenye ruksa yote. Uliza maswali, kuwa huru mke wangu.
Lini tutafunga ndoa?
Ndoa mke wangu, mimi niko tayari nifunge leo, kesho, muda wowote ule, lakini napambana na maisha kwanza, ili tuweze kuweka sawa. Hata tutakapoingia kwenye ndoa, maanake tusiwe tunaishi maisha ya kujibanabana, tuishi maisha ambayo yatakuwa ya raha, ya furaha, maisha ya uhuru.
Maana mi naona miaka inaenda, siku zinakata, yaani sioni kama unamaanisha kweli.
Mke wangu, leo hii kweli wewe huoni kwamba namaanisha? Ni kipengele gani kimekutisha wewe ukaona mimi sijamaanisha kukuoa?
Kila siku unaniambia tu utanioa.
Nitakuoa hivi karibuni, ila kuwa na subira mke
Mm.
wangu.
Wewe endelea, wewe endelea kunipa ahadi hivyo hivyo.
Furahia basi.
Mimi akitokea mwanaume mwingine anataka kunioa kweli naolewa.
Mbona umeongea maneno makali sana?
Kila siku unaniahidi ahadi haziishi, yaani mimi nachoka.
Kwa hiyo maana yake unaponiambia akitokea mwanaume mwingine, kwa hiyo uko tayari kuniacha mimi? Ana, mwaka huu nitakuoa. Sawa.
Kweli?
Yes.
Mm.
Umefurahi?
Mm.
Wewe unakuja huko au nije?